Igamban'gombe limefika kiwango ya kwamba kuna dalili zote ambazo zinaangaliwa wakati maeneo zingine zinakuwa zikipangwa kama maeneo ambayo yana ugumu, wafanyikazi wanashughulikiwa kwa kupatiwa ile pesa tunaita hardship allowance, lakini Igamban'gombe haina. Walimu wengi wakitumwa Igamban'gombe wanakataa, hata wenye wako wanachapa transfer, hata wenye wako unaona wanafunza sababu ya kukosa la kufanya, sababu huwezi kuwa uko mahali ambapo ni kugumu, hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, hakuna mvua, hakuna chakula, hakuna chochote, unatumia pesa yako kujisaidia, lakini kwingine wanapewa.
Aidha, amezitaka idara za usalama kuzidisha msako dhidi ya pombe haramu ambayo imeathiri pakubwa elimu.
Kuna pombe nyingi eneo hili, na ndio naita wito wa serikali kuu iteremke huku chini Makurani, Marioko Maingi, Mikuini na Tomikua, waangalie mlima wa Njuguni ambapo pombe inafichwa iangaliwe. Maingi Primary School ni shule ambayo nilikuwa nimetembea kama mwezi uliopita, nikaja hapa nikileta tanki la maji na kuangalia mambo mengine sana sana ya kuhusu elimu, ndio tuone vile tutaweza kuendeleza masomo ya eneo hili.
Amezungumza haya baada ya kuitembelea shule ya msingi ya Marioko Maingi na kuwapa wanafunzi 20 sare ya shule.
Nilipokuja nilipata ya kwamba watoto wengi hapa, zaidi ya watoto 200 ni watoto ambao nakaa ni kama wameachiliwa, nguo ni matambara, hawana viatu. Leo nimerudi tena ambapo nilichagua watoto 20 wale ambao kabisa kabisa wako nguo zao zimeraruka raruka, nikaja leo nikawapimia zile nguo na leo nimezileta.
Baadaye ameitembelea shule ya Ngunga maeneo ya Kamaindi na kuipa tenki la maji lenye lita 10,000 na mwishowe kumalizia eneo la Kambandi na kukipa kikundi cha Muiru mkwatidhani ya mbuzi walizonunua na pesa za ngafu. Nikiripotia Chuka University Radio ni Amerika Baka.